Buffering. Buffer. Bwana asifiwe. Happy Sabbath. Karibuni sana kwenye sehemu hii ya tatu, separation, ili tuweze kuangalia yale ambayo Mungu amekusudia katika somo hili ambalo limekuwepo na tulikuwa tumelianzia jana jioni. Katika kila kizazi Mungu amekuwa na message, a message of separation. Ukianzia Ibrahimu, ukiingia wakati wa Sodoma na Gomora, ukiingia wakati wa Nuhu, kipindi cha mitume, kipindi cha Protestant Reformers, na sasa tunaishi kipindi ambacho ni cha mwisho cha lala salama. Mungu anawataka watu wake wajitenge, na hii kazi si kazi yetu, ni kazi ambayo ni Mungu mwenyewe anaitekeleza kupitia vifaa vyake, kupitia ujumbe ambao yeye mwenyewe anaupeana. Kwa hivyo nataka tuendelee na somo hili, tuendelee na somo hili kuangalia kusudi la Mungu, mpango wake ni upi when the fourth angel arrives in history. Separation begins when the fourth angel arrives in history. Na sababu ni hii. Sababu ni kwamba malaika wa nne ambaye ni Yesu mwenyewe, Yesu anajitambulisha kama mjumbe wa nne, the fourth messenger is Christ himself. Na ukianza kusoma prophecies za Malachi mfano, na urudi usome prophecies hizi kwa undani, Malachi chapter 3 for example, kabla hatujaomba, nasoma kitabu cha Malaki Malachi chapter number 3. Malachi chapter 3 tuweze kuangalia kwa undani. Inaanza verse 1. Malachi chapter 3 verses number 1. Wale ambao wako na Bible zao. We are reading from Malachi chapter 3 from verses number 1. Inasema maneno yafuatayo. Acha nifike pale kidogo kwa lugha ya Kiswahili, kwa nimesoma kwa lugha ya Kiingereza. Then tutakuwa ni wenye kuomba. Katika unabii unaomlenga Yesu kuja kwake, Malaki ameandika katika Malaki 3 aya yake ni ya kwanza, anasema hivi: angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana mnayemtafuta ataijilia hekalu lake ghafla. And the Lord whom you seek shall suddenly come to his temple. Huu ni unabii unaolenga historia ambayo itakuwa katika Ephesus, historia itakayojirudia katika Philadelphia, historia ambayo itajirudia wakati wa Laodikia kabla ya Loud Cry. Na tunaambiwa kuna mjumbe anaoandaa njia kwa sababu ya kuja kwake Yesu, ambaye atakuja ghafla, suddenly to his temple, si duniani, katika hekalu yake. Inaendelea kusema hivi, inasema naam, yule mjumbe wa agano, the messenger of the covenant, mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha, ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kutakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Kwa hivyo unabii unasema Yesu akija suddenly into his temple. Najua hili unabii unalenga hata 1844, lakini we must see a triple application of this prophetic event. Lazima tuangalie a triple application. Tunaanza na application ya kwanza ambayo Yesu anakuja Jerusalem in his temple.
Ndio sababu katika Desire of Ages tuko na topic inaitwa In His Temple, katika Desire of Ages kuonyesha vile Yesu alikuja kwa watu wake, John chapter 1, nao wakamkataa. Kwa hivyo sio huu nabii peke yake unaolenga kuja kwa Yesu kwa watu wake. Nataka kuangalia katika historia, Yesu anapojifunua kwa watu wake, there is always a separation of two classes of worshippers. Kunakuwa na matengano ya waabuduo mara mbili. Kuna wale ambao wanabaki katika mifumo na kuna wale ambao wanakubali kumfuata mwana kondoo kila aendako. Kabla sijaendelea, ningependa tuweze kuomba. Tunakushukuru tena Mungu wetu kwa sababu umetubariki na nafasi nyingine ya kuweza kufundisha neno lako. Tunaomba utubariki tunapoingia katika somo hili. Endelea kutufundisha mengi, mapenzi yako yakitimizwa, tuanzapo hadi mwisho. Kupitia jina la Yesu tumeomba, amina. In his temple. Kumbuka tunazungumzia the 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 separation, zungumzia the separation, zungumzia the separation, zungumzia the separation. Na hii ni part 3. Tunasema Hagai chapter number 2. Hagai chapter 2. Nataka kuangalia Hagai anasemaje. Hagai chapter 2 inasema, Hagai chapter 2 verses number 2 inasema, sema sasa na Zerubabel mwana wa Shealtieli liwali wa Yuda na Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu na hayo mabaki ya watu ukisema, speak to the remnant. Hagai ana prophesy to the remnant of God's people. The remnant of Israel ndio wanapewa ujumbe, the remnant. Maana yake kuna Israeli kubwa, lakini remnant kuna wale ambao wamekubaliana naye. Speak unto the remnant of my people, zungumza na wao. Inasema, miongoni mwenu wamebaki nani aliyeiona nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza? Nanyi mnaionaje sasa? Je, mbele ya macho yenu sio kama si kitu? Hawa ni wale ambao wamekwenda kujenga mji wa Jerusalem katika uhafifu. Sasa wanaulizwa wakati nyumba hili lilikuwa linajengwa hapo mwanzo. Naona? Wakati wazee wa imani walikuwa wametoka katika nchi ya Misri wakijenga hekalu la kwanza kule jangwani, Musa akipewa specification na akipewa foundational truths. Wakati wazee wa imani walikuwa wanajenga hekalu mara ya kwanza, miongoni mwenu ni nani alikuwepo? Maana sasa mnasimamisha hekalu ambalo ni hafifu. Naona? Na kwa sababu ni hafifu na hekalu hili limekosa mambo mengi, ingawaje mnasema ni hekalu ambalo ni lile la kweli, lakini kwa hakika si la kweli, maana limekosa mambo mengi. Sasa wanaulizwa miongoni mwao ni nani aliyekuwepo wakati Waadventista wa Sabato ulikuwa unaanza, wakati walikuwa wanatoka katika nchi ya Misri, wakati Mungu aliwapatia their foundational truths, walikuwa wapi ndio wasimamishe nyumba hafifu? Naona? Anaambiwa, lakini sasa uwe hodari, verse 4, Zerubabel, asema Bwana, nawe uwe hodari yeye Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu, nanyi iweni hodari enyi watu wote wa nchi hii, asema Bwana, mkafanye kazi, kwa kuwa mimi ni pamoja nanyi, asema Bwana wa majeshi. Mungu wa majeshi. Mungu anataka kufanya turning point, a revival. Mungu anataka kusimamisha kweli, na anataka kuona ni nani watakaorudi katika their foundational truths. Sasa Mungu atatumia mbinu gani? What is the criteria that the Lord is going to use kurejesha nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza, the first foundational truths ambazo Mungu alikuwa amewapatia? Maana mpaka sasa hawa watu wametoka mateka katika nchi ya Babeli na wanajenga nyumba hafifu. Okay?
Now they are supposed to go back to their foundation waweze kuelewa sasa Mungu atatumia mbinu gani, na hiyo mbinu Mungu atachagua kutumia, kutakuwa na makundi mawili, kuna wale watakubaliana nayo na kuna wale watapinga. Nataka kuangalia in the book of Haggai. Tumeona Malachi anasema Yesu atakuja suddenly to his temple. Now Haggai anapeana hiyo pia, inasema verse 6, Haggai chapter 2 verse 6. Haggai chapter 2 verse 6 inasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena na kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu. I will shake the heavens, na nchi na bahari na nchi kavu. Sasa Haggai anaanza kutoana, anaanza kutoana, anaanza kutoana, anaanza kutoa prophecy, anaanza kutoa prophecy, kutoa prophecy, kutoa prophecy, kutoa prophecy. Anasema kwanza ata king of the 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 heavens and king of the heavens and the earth. Saba. Anasema baada ya kutikisa nini kitafanyika? Anasema nami nitaitikisa mataifa yote, and the desire of all nations, na kilichotamanika na vizazi vyote ama mataifa yote kitakuja, nami nitajaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi. The desire of nations, ambayo ni Yesu atakuja. Lakini kwanza Haggai anasema the Lord shall shake the heavens and the earth, si ndio? And the sea, then the desire of nations shall come. Haikuji tu, haikuji tu. Haggai anaweka foundation ya kuelewa Revelation 18, because nyumba ya Mungu ndiyo ijaye utukufu, si dunia kwanza, maana dunia yote itajaza utukufu. Lakini utukufu huo unaanza kujaa wapi? Unaanza kujaa kwa nyumba ya Mungu kwanza. The glory of the Lord cannot fill the earth if it has not yet first filled the house of the Lord. Tuweze kuelewa jambo hili. Lakini anasema I will shake the heavens, I will shake the earth, I will shake the seas, and the desire of all nations shall come. The desire of ages. Kwa hivyo hapa lazima tuweze kuwa ni watu ambao wanaelewa haya mambo kwa undani. Kwa hivyo tunapiga hatua tuweze kuelewa ni nini ambacho Haggai anazungumzia in the shaking of the nations and the earth. Okay? Na Dada White anapozungumzia the shaking of the heavens and the earth, huko mwisho takuja kuangalia in the times of Laodikia. Lakini kwanza Yesu akikuja mara ya kwanza kimwili in his temple, wakati anaenda kuzaliwa ili aje Yesu, Bible inaweka platform, the Bible gives a platform. Okay? Kwanza kuna mjumbe anatumwa ambaye ni Yohana Mbatizaji, baadaye Yesu anakuja, lakini kunakuwa na the shaking. Ukienda Matthew chapter, ukienda Matthew 2, tuweze kujaribu kuweka foundation hii ya jambo ambalo tunataka kulizungumzia in Matthew chapter 2. Matthew chapter 2 verses number 1 inaanzia pale wakati Yesu anakuja, the desire of nations in his temple. Mara ya kwanza kitu gani kinafanyika? Matthew chapter 2, nitaanza kusoma Mathayo sura yake ni ya pili. Matthew chapter number 2. Matthew chapter 2 verse 1 inasema hivi, na hili ni jambo ambalo lazima tuweze kuelewa kutoka Malachi tunaingia Matthew. Inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Verse 3 inasema basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Kulikuwa na shaking. Jerusalem was troubled together with Herod. Waliteseka, yani walisumbuka mawazo, mfalme anakuja kuzaliwa.
So Jesus is coming in his temple for the first time. The prophecy of Malachi, the prophecy of Haggai, I will fill this house with my glory. Kwa hivyo anakuja kujaza nyumba na utukufu wake, lakini kwanza anasema ya kwamba he must the heavens and the earth. Unaona? A little while. Alafu anasema nyumba yote itajazwa na utukufu, the glory. Haya ndiyo mambo ambayo tunaanza kuangalia. Ndiyo separation ianze. That separation of worshipers ambayo ni kazi ya Mungu. Lazima tuweze kuelewa kwamba the desire of nations, Yesu ndiye anaanzisha hiyo separation. Hakuna mwenye anaanzisha. It is the revelation of the glory of Christ that begins the separation. Na inaanza Jerusalem kwanza. Na inaanza Jerusalem wakati watu wa Mungu wanaambiwa nyumba hii katika utukufu wake wa kwanza ilikuwa bora, lakini sasa imekuwa hafifu kwa sababu imani imebadilishwa. Yesu anapozaliwa kunakuwa na shaking. Tunaona Herode na watu wana trembled. Unaona? Alafu Yesu anapoingia kwanza anaingia katika hekalu. Tunaona Luke chapter 4. Anachukua period time of preparation, alafu anaanza kazi. Na tumeona Yesu anakuja kama mjumbe namba 4. Hebu pengine tusome tena Luke chapter 20. Luke chapter 20 verse 9. Turudi pale. Matthew, Mark, Luke chapter 20. Turudi pale. Matthew, Mark, Luke. Luke chapter 20 verses number 9. Angalia Yesu. Luke chapter 20 verses number 9. Luke chapter 20 and Bible inasema Luke chapter 20 and verses number 9 inasema, akaanza kuwaambia watu mfano huu. Mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, akapangisha wakulima, akaenda akakaa katika nchi nyingine muda mrefu. Na wakati wa mavuno alituma mtumwa kwa wale wakulima ili wampe baadhi ya matunda ya mizabibu. Wakulima wakampiga, wakamfukuza mkono mtupu. Kwa hivyo tunaona hapa wakulima wanatumwa watunze shamba la mizabibu, lakini mwenye shamba anatuma mjumbe wa kwanza, the first messenger. Na haya mambo yanafanyika in the time of the harvest, wakati wa mavuno. Na lazima tuweze from the Bible and from the spirit of prophecy, when does the time of the harvest begin? Ili kwamba tuweze kuwa specific with the events ambazo zinafanyika mwishowe, wakati historia ya dunia inafungwa miongoni mwa watu wa Mungu. Naona verses 11 inasema nini? Akatuma na mtumwa mwingine, the second messenger, wakampiga huyu naye, wakamwaibisha, wakamfukuza mkono mitupu. So we see in the time of the harvest, the second angel's message inatumwa, lakini wale ambao wanajidai kuwa ni wenye mizabibu, wanakataa, pinga, kataa, pinga, kataa, pinga the second angel's message, second angel's message, mtuma, message, mtuma, message, mtuma, message, mtuma mikono mitupu. Third angel's message or the third messenger, huyu naye wakamtia jeraha, wakamtupa nje. So we see three messages zinatumwa kwa wale ambao walipewa shamba la mizabibu. And that is the platform ambayo ina replicate. Kumbuka Yesu anakuja kwanza. There is to be a separation of two classes of worshippers. Sasa angalia, hawa ambao ni wenye shamba la mizabibu wanakataa mjumbe wa kwanza, wanakataa mjumbe wa pili, wanakataa mjumbe wa tatu. Sasa angalia mjumbe wa nne ambaye atakuja sasa, labda watamsikia, huenda watamsikia mjumbe wa nne. Wewe unadhania ni nani? This is Christ himself. Christ is the angel of the covenant, the glory. Utukufu wake lazima ujaze dunia, lakini kwanza unaanza katika hekalu lake, in his temple. Lazima akuje kama mjumbe wa nne, Revelation 18. Sasa hapa ndio tunaanza initiation of the separation of two classes of worshippers. Kuna wale ambao wanapinga Yesu na kuna wale watakubaliana na yeye. Kwa hivyo lazima tuweze kuangalia katika historia ya dunia Maana mara ya kwanza Yesu alikuja kimwili, na tunaona Wayahudi wanabaki kivyao, na Yesu anachagua mitume wanaendeleza kazi. It's the angel of the covenant. Luke chapter 20 and verses number 13. Basi Bwana wa shamba la mizabibu akasema, nitamtuma mwanangu mpendwa wangu, yamkini watamuheshimu yeye. Na walipomwona walishauriana wao kwa wao wakisema, huyu ndiye mrithi, haya na tumuue ili urithi uwe wetu. Wakamtupa nje ya shamba la mizabibu wakamuua. Basi Bwana wa shamba la mizabibu atawatendeje? Atakuja na kuangamiza wakulima wale, na lile shamba la mizabibu atawapa wengine. Waliposikia hayo walisema, hasha, yasitokee hayo. Tusinyang'anywe. Sisi ndiyo kanisa la Mungu. Naona? So the issue is this, ya kwamba ukisoma katika historia, hata tusipoangalia Philadelphia kwanza, ukisoma historia ya Laodikia, ndiyo system ya Adventism ingie katika Laodiceanism. Naona? Kwanza viongozi wanapoletewa mjumbe wa nne, the fourth angel's message, they reject. Hiyo lazima tuweke kwenye mawazo. The General Conference of the Seventh Day Adventism, the fourth angel's message, they have never, because the first attempt. Na hayo mambo tunaangalia. Hebu tusome Last Day Events 210 paragraph 2 kwanza. Unabii ulitabiri Last Day Events. Last Day Events page 210 paragraph number 2 kama sijakosea. LDE 210. Buffering. Last Day Events page 210. Tuangalie pale LDE. Iko kwenye vitabu vingi. Na yule ambaye anaitwa compiler wa LDE aliona achukue hiyo aweke pale. Lakini sisi tunataka kuangalia Mungu anatikisa aje mbingu na nchi kabla ya Yesu kuja. This is the fourth angel's message. Haiwezi kutimia kwa ukamilifu 1888. Hapana. Hapana. Sababu 1888 hakuna mbingu na nchi ambazo zilitikiswa. Na hiyo lazima tuonyeshe tunapoongesha the prophetic thread ama the prophetic chain. Last Day Events page 210. Last Day Events page 210. Paragraph, nafikiri ni paragraph number 2. Paragraph number ndio hiyo, paragraph number 3. Sikiliza, unaweza ipata pia katika Review and Herald. The Review and Herald of December 23, 1890. Review and Herald of December 23rd, 1890. Inasema, there is to be in the Seventh Day Adventist churches a wonderful manifestation of the power of God. Kwa hivyo Mungu atapeana ujumbe wa mwisho Revelation 18. Lakini kwanza itaanza wapi? In his temple. That is a wonderful manifestation of the power of God. But it will not move upon those who have not humbled themselves before the Lord. And nataka tuweze kuweka hili jambo liweze kusomwa na watu pale. Tunataka kuweka Last Day Events pale kwenye screen, page 210 chorus. Last Day Events page 210, page 210, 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 210. Na usikize vizuri. Last Day Events page, wacha nione. This is page 209 paragraph 3, samahani, sio page 210. Naona. Last Day Events page 209. Sikiza vizuri mpendwa. Tunaona Yesu akija Israeli mara ya kwanza in his temple alikataliwa. Na tunaona hii ina replicate mpaka Laodikia. Revelation 18, Yesu anapojifunua tena. This was the first attempt. Na usitoe kwenye mawazo ya kwamba Biblia inasema I will shake the heaven, I will shake the heaven, I will shake the heaven, I will shake the heavens and the earth, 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 and the heavens and the earth are shaken, are shaken. Tutajua ya kwamba that is an attempt, an attempt, an attempt, an attempt, an attempt, an attempt, an attempt. Hiyo ilikuwa ni jaribu. Unaona? Shida ni gani? Nimerudi. Iko sawa. Last Day Events, page 209. Last Day Events, page 209, paragraph number 3. Anasema there is to be in the Seventh Day Adventist churches a wonderful manifestation of the power of God, but it will not move upon those who have not humbled themselves before the Lord and opened the door of the heart by confession and repentance. Anasema in the manifestation of that power which lightens the earth with the glory of God, katika ufunuo wa nguvu hiyo ambayo itaanzia pale na kumulika dunia. Hawa ni viongozi. They will see only something which in their blindness they think dangerous, something which will arouse their fears, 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 and they will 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 brace themselves. The earth with its glory will be called a false light, false light, false light, false light, false light, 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 light. By those, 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 by those who refuse to walk. Itafanyika Yesu akishuka na wale malaika, wale malaika, wale malaika, wale malaika, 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 wanao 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 wanao.